Nakuru City, Nakuru City, are you ready for the show? Hello. Nakuru City, are you ready for the show? I've been here, nimeenjoy and the vibe is nice. You guys, my friend, it's not a joke. Nakuru imekuwa, hiyo ni city number 4. Simuongee na Ben Githae atoleka wimbo. Nakuru sasa imekuwa city. Ongeeni na Ben Githae. Unajua Ben Githae alienda kwa Raila kujaribu kutoa kawimbo. Sasa shida Ben Githae mahali amekaa, Raila anamchanganya, pia Ruto anamchanganya. Nani? Sasa inafaa kuwa Uhuru Ruto. So inafaa kuwa Ruto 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 Wetangula. Hapana, hapana. Hiyo hapana. Kwanza Raila ndiye anamconfuse. Raila Peter Kenneth. Ngoja. Raila Kalonzo. Juzi alikuwa Raila kameingia na Raila Kalonzo. Kalonzo ni nani? Akaenda kwa interview. Ben Githae, leta raba, leta raba. Kalonzo amefanya ile kitu. Tena waende wacheze nayo. Wanamchanganya. Telling you Raila Amolo Odinga. Let me tell you guys, Raila Amolo Odinga kwanza saa hizi ndio unajua Raila ndio the only politician that hujai muona kotini. Ushaiona Raila kotini? Raila hakuna, anaenda kwa umati, watu wamejaa, anawapromise na mtu asikia ni nini. Nasema Nakuru kwa kukua siri na wapatia sawa. Ningeenda kusema baba alisema nini? My friend, yeah? Ni noma sana. So guys, right about now we want to start the show all the way from Western Kenya. Wapi nduru ya Creative Generation?
So, ya.
Nakuru City. Hamujambo.
Haya.
Kuwa miss nayo.
Ah, hii chai.
Eh? By the way, msishangae kwa nini tumetembea na chai.
Yes, unajua Yesu alisema
Yeye ni mkate wa uzima. Tunaweza kutana naye mahali tujisote.
ndio maana tunatembea tukunywe na chai.
Oh yes.
Ehe.
Mchungaji.
Acha nitafute mtu nitapea chai. Nachomeka.
Ushatetea pipi yako mapema. Hata sikuwa naacha na yeye.
Sasa pipi, ngoja pipi kati ya huyu mtumishi.
Eh?
Kati ya huyu na huyu nani pipi?
Oh, wameshuka nywele wote.
Huyu ako na nywele refu, huyu ako na refu. Haya, wacha ikae mimi yangu si.
Wacha nikupatie kofi kama Will Smith.
Yeah.
Mchungaji.
Mtumishi.
Paite TJ uko na ile wimbo?
Ya.
Ile wimbo.
Ehe.
Eh.
Waluya.
Waluya.
Ehe.
Muko ndani ya nyumba. Waluya wako wapi wewe?
Wapi nduru na shangwe ya Waluya wewe?
Oh yes.
Sikia.
Ati?
Yesu ni Hey!
Oh. Aya. Ah, ngoja.
Hey! Shikilia, shikilia.
Asante sana DJ. Thank you so much.
Shikilia.
By the way, unajua Luya is not a tribe.
Ah.
It's a culture.
Yeah, it's a culture. By the way, ukitaka kuwa Mluya unamwakika tu ndani ya Luya land. Unakuwa Mluya.
Wimbo ya Kiluya ikikucha ikuambiangi amuka, unastukianga tu huko kwa rhythm.
Eh. Alafu unajua mtumishi, Waluya wako na sijui Waluya tulikosea wapi?
Oh yes. DJ uko na hii wimbo.
Eh.
Hii tunalianga kwa wimbo. By the way, Waluya, simuchakue kitu moja.
Yani by the way, ngoja DJ, ngoja.
Ngoja, wait, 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 hold it. No, wait. Waluya, kama ni kuimba simuimbe.
Imba kwanza,
Kama ni kulia simulie.
ulie, ukule.
Kama ni kukula. Sasa unajua tunaimba kwa wimbo na tunaimba na gears. DJ yuko na?
Ndio.
Oh.
Ndio hiyo.
Ah. Ngoja tunaenda pale pa. Tuanzie hapo.
Tuanzie hapo.
Alafu usikie vile huwa tunalia na gears.
Ndio.
Twende. Gear 1, gear 2, 3, 4, 5.
Wapi makofi ya Waluya tafadhali?
Eh?
Ehe.
Mchungaji.
Nimeona pastor ndani ya nyumba. Pastor bwana sio Pastor Enos, Apostle.
Ah. Apostle.
Apostle Enos. Na tukiongelea mambo ya apostle.
By the way, sio sisi temptations in the Bible.
Yes.
Biblia ilisema hizi ni siku za mwisho na tutachua mapasta wale wameitwa.
Na wale wamejiita.
Hatutaki kutacha mtu wa Kenya.
You know them.
Apostle, wewe unajua kule mlikutana na Mungu wako?
Hata even the way they preach.
Yes.
Pastors wale wamejiita, for example, unajua nani keyboardist?
Ndio.
Uko na ile pastor akihubiri, eh?
Are you okay? 10 10 sawa. Pastor, Pastor wa Amerika ndio.
Hebu weka ile kitu ya pastor. Wakina TD Jakes, Joel Osteen.
Ndio.
When they use the, unajua wanatumianga keyboard. Hebu tuende.
Ba.
Bas. Unaona wakianza kuhubiri unasikia, "My brothers, I'm telling you today, you are going out of this place with blessing.
Hallelujah.
Tell your neighbor, neighbor."
Neighbor.
Mpaka unasikia Holy Spirit imeshuka.
Wanatumia keyboard ndani ya mahubiri. Kuja hapa Kaptembwa.
Wale wamejiita
Wa, hatuongelelei apostle.
hawatumiangi keyboard,
Wanakuanga na 3 in 1 amplified.
walizaliwa naye. Akianza we msiweke, akianza kuhubiri unasikia, "Ndugu yangu nakuambia,
Sikia, wachana nayo. Ndio. Ndio.
ile siku utaokoka."
Hallelujah. Hey. Tupigie mapasta makofi tafadhali. Wanafanya kazi nzuri, si ndio?
By the way, nimeona mheshimiwa gavana ako hapa. Stano. Anko yetu alianguka Mombasa.
Na ni kwa nini alianguka?
Unajua waheshimiwa wakija wanaanzanga na salamu.
Ya.
Unasikia, "Vijana hoye, wamama hoye."
Oye. Oye.
Unaona vile mmejibu? Sasa ukienda Mombasa wanakuanga na salamu.
Anko yetu alikuwa anaishi huko.
Sasa ameishi huko miaka 2, Kiswahili ikamkonga.
Ndio.
Akaanza, akakuja akajichocha anasimama.
Kile Kiswahili tungu.
2013 si tukaenda kusupport anko.
Ehe. Ndio.
Kufika pale kwa feri akaanza.
Ndio.
Unajua wale ukiwajibu, ukiwaambia habari zenyu,
Wanasema hatujambo jui wewe.
hatujui wewe. Sawa? Very simple. Anko yetu naye Kiswahili limchanganya akakuja, "Hamjambo."
Ndio. Ehe. Wakajibu hatujambo,
Aibu sasa kweni hao mtujibu sasa, hatujambo hatujui wewe, sawa?
Ehe. Mchijibu ehe.
Hamjambo wa Mwambasani. Hata mimi siwajui.
Basi. Hivyo ndio anko yetu alianguka.
Ako Western anasiaka unga.
Ndio kabisa. Asante Yesu.
Sande mami, unajua Bible, by the way, if Jesus was a Kenyan, haki hatungefika nini Nazareth.
Yeah. Hai, Yesu angekuwa amebackslide.
Imagine ako na Wakenya watano kwa disciples wake.
Of course. Alafu ongeze mwanamke mmoja.
Kuisha sisi.
Farasitika. Yesu angepita wapi?
Acha kwa Sima kaishinkawa.
Kaishinko waya. Ndio. So tunataka tuwafundishe Kichina kidogo.
Oh yes.
Adoa Naikuru nimo konyita Kichina. Hani.
Haya, kwani unajua hiyo?
Na nawajua.
Ah, by the way, wale mko hapa, mimi ni material ya Shinas Boys.
Ehe. Unaona vile China's boys inaharibu?
Ati? Safi eh? Lakini nasikia wameharibika siku hizi, nilioshwa na Churchill mimi.
Safi gani? Aha, mtumishi, tuwafundishe Kichina kidogo.
Eh? Oh, tutaanza na salamu.
Ndio.
Tukisema ni hao, munajibu ni koseu.
Ni hao ni kuseu. Tuko sawa?
Tuko pamoja?
Waonyeshe kidogo eh?
Okay.
Wa.
Ni hao. Kumbe Wakamba ni wengi hapa.
Si nilikwambia. Ehe.
Haya, kaichinko wa kaishinka wa.
Ai. Kaishinko waya. Ne kwaria ke China ne kwaria ne ko translate alafu ne ko mera.
Sawa.
Ai.
Anasema mimi nita translate hata ongea Chinese.
Ai.
Okay.
Koi chinka oi shinka mure kanji wa do na ikuru kayawa.
Anasema habari zenyu nyi watu wote wa Nakuru.
Koi chinko oi shinko Churchill experience kai shinko wayawa.
Tunasema asante sana kwa Churchill Experience kurudi Nakuru.
Koi chinko no kwedu kwena kindu kimekiragia mono kaiwa iguru kayawa.
Ai. Hao ni watu gani? Watu wamechanganyana.
Wewe waambie anything, hata mimi sijui nasema nini. Wewe waambie tu anything.
Oh, sawa.
Wewe waambie tu.
Okay, sawa. Sawa. Okay, sawa. Nitawaambia.
Koi chinka woya moto mugima kohoro uri ungeruhinga ya pangya waya.
We, turudi tu hapa. Wacha tuimbe wimbo.
Okay.
Okay, tutawafundisha wimbo ya Kichinese.
Ehe.
Inaenda hivi.
Ehe.
Na mkichwa mahali mnajua mtusaidie, sawa?
Ndio, ehe.
If you're happy for today, clap your hands. Ngoja. Kama umekaa na mtu na apigi makofi, chua mkono yake iko ndani ya mfuko yako.
Na apigi makofi, chua mkono yake iko ndani ya mfuko yako.
Sawa?
Ehe.
Haya. If you're happy for today, clap your hands. If you're happy for today, clap your hands.
Hivyo tu ndio wanamuziki wanakuchanga, mnajiperformia na mumelipa. Haya sawa, kaishinka waingia na Kichina.
Kaishinka wa. Kaishinko ya.
Kaya.
Ũgwĩka atĩrĩrĩ, nĩũkũmwĩra hau ha makobi nĩ mekũhũra.
Sawa. Nasema tu vile mmepika makofi kwa Kisungu mupike kwa Kichinese.
Ai.
Haya. Yaani wamengoja ujinga hivyo.
Kaishinko ya.
Anza. Haya.
Shingolo chikawali, shingolo wa.
Hapo ndio kwa makofi nani?
Kaishinko waya wambie wakae rada.
Sawa. Haya. Sawa, nitawaonesha. Haya.
Hai.
Haya. Twende.
Shingolo chikawali, shingolo wa. Shingolo chikawali, shingolo wa. Shingolo wa kai wa igoro, twego kona igoro.
Uko na ujinga.
God bless you. Asante sana. Thank you. Thank you.
Eh? Hakuna kitu na Ado Wanyoba ndio watu wa hizo mabiashara zote, kila biashara wako Ado Wanyoba moya. Yeah? Ah, hakuna mahali tumeenda Kenya Churchill Show Tour tukakosa Ado Wanyoba. Wako kona zote. Niko sure hata tukisema Churchill Show Kismayu watakuwa hapo mbele. I'm not lying. Ado Wanyoba hey. Wako kona zote. Pia Waluya wako, Waluya pia wako Kenya yote by the way. Wakiendanga mahali wanafungua posho mill. Hey, tuwezi kuama, siwezi kuwa natuma kila wakati, wacha tufungue hapa. Eh? I'm telling you. Now nimeona boysha hapa na tattoo bro. Hizo nini umechora? Hii ni gani? Hii umechora? Eh? Lion. Ndio hiyo. Watu hawajaiona bado? Hiyo ni lion. Okay. Mnaona ni kama nikichora simba itatoshea? Ama nichore tu paka mara moja? Eh? Yeah? Nichore panya, mko na ujinga sana. So, ladies and gentlemen, Nelson the ventriloquist is now ready, bringing him fresh all the way from Kanairo Churchill Show Experience. Are you ready? This guy is unique. He's the only one that does the ventriloquist. Sijui kama ni hiyo jina nimeipata, but that's it. It is what it is. All the way from Kanairo, Nakuru. Show your love. Make some noise for Nelson Gichen. Nelson Gichen. Twende kazi. Nelson. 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 Wapi nuru ya Nelson Gichen?
Asante sana Sleepy, asante sana Nakuru, nimefurahia kukuja hapa kwenyu leo. Mimi naitwa Nelson Gichen na mimi sio comedian wa kawaida. Lazima nikuwe na mtu wa kunisaidia hapa on stage, na ndio maana nimekuja na best yangu hapa leo. Yeye anakuaga karao, na for the first time nataka niwaoneshe Hezi wa Dandora kama mlimsikiaga. So kwa makofi nisaidieni kumkaribisha rafiki yangu Jonte.
Oh, please. Usiniharibie mood. Leo nasikia tu fiti, leo sitaki umtiti. Oh, please.
DJ, DJ, DJ.
Edro, nikofia umekosa ya kufunika hiyo kitara nini? Inachona. Yaani mtu anakataliwa na Naden, anarudi anakataliwa na nywele yake.
Jonte, tafadhali wachana na mimi. Wachana na kichwa yangu, sijui shida yako ni gani. Uko poa kweli?
Hata sijui.
Ni nini mbaya?
Nasikia tu nina jam.
Kwa nini sasa?
Ni sijui, nasikia tu nina jam. Hata sikuwa nataka kukuja huku.
Wewe unajua mahali tuko kweli?
Hata sitaki kujua.
Okay, ulikuwa unataka kuenda wapi?
Hata sijui.
Okay, Jonte, unaweza tuambia haswa ni shida gani uko nayo?
Yaani hao watu wangetukudalisha at least tuendelee kushika watu wenye wanavaa mask. Sasa tutashika akina nani?
Jonte, si nilikuwa nafikiria unapenda hii kazi na roho yako yote.
Bro, wacha kukuwa mfani. Nini kwa hata juu ya mshahara?
Okay, Jonte, umefurahia kukuja Nakuru?
Yes! Ninafurahishwa na kitu tu moja peke yake.
Gani hiyo?
Na denu wote huku ni warendo. Jitigieni na kofi warendo. Yes, and just in case, I am very single and ready to mingle. Hi. Hi, madam. Unakatoa?
Jonte, unafanya nini?
Nakatia uden.
Jonte, unajuaje kama huu dem hajaolewa?
Atana, uden ako na furaha sana, hawezi kuwa ndani ya ndoa.
Haya, Jonte, haya tukiendelea. So tunaweza anza sasa.
Ah, tuchate, tuchate, tuchate hii kitu, tuchate hii kitu, tuchate hii kitu. By the way, line yangu ya kwanza ilikuwa gani?
Mi ndio nilikuwa naanza.
Oh, okay. Anza, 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 anza.
Sawa, tulia Jonte.
Anza, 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 anza.
Sawa, tulia. So Jonte, venye watu wameshajua wewe ndio hezi wa Dandora, unaweza tuambie mahali unaishi?
Kwa nini?
Si ndio tujue tu.
Atana, ile kitu mnafaa kujua ni nali naishi nini, ni nali watu wanasemanga na kali ni soda. Na sijasema unojaina ko, ni sijataja unojaina ko.
Na Jonte, sasa venye unashindaga na hii mood yako mbaya, ni nini inakufurahishanga?
Tei.
Jonte, wewe ni karau na unasema hadharani ati tei ndio inakufurahishanga?
Atana, inasanyanga ni shide. Hiyo ni swali aina gani?
Okay, Jonte, tukiendelea, umetuambia unapenda tei.
Yes.
So mkienda na rafiki yako kwa club kukunywa, unajuangaje rafiki yako amelewa?
Yes. Akisema tu sentence moja peke yake.
Gani hiyo?
Bro, nimeshai kukosea.
Na by the way, uliingiaje karao na meno moja?
Kwani unafikiria ni neno inahesabiwangwa? Kwani wewe uliingiaje Churchill na unaongeaga na Nadoli? Vitu haziko hai.
Jonte, si mi ni comedian.
Bro, ninakwambia uache jokes. Cheki cheki. Ni ndio comedian hata? Wewe kazi yako ni by the way, kazi yako ni gani sitakuwa kusimama tu hata kando yangu?
Nelson Kitchen.
Ati, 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 ehe, ati, ati.
Wapi nduru ya Mitch in the house?
Ngoja, ngoja, twende. No, endelea, twende nayo. Twende nayo. Bounce wanna feed the girl them bobby pon. If you love see the girl them a bubble put up your hand. You play some big gangster boss blank. All the girl them touch, the girl is the white catch. Big selector I play you now. Pull up, pull up, pull up, pull up, pull up. One more time Nakuru Hawayo. Nakuru Hawayo. Now nilikuwa mkutano fulani ya kisiasa na hii ilikuwa ngoma ya Ruto. Inaanza nikamuuliza Mr. Deputy, mbona ngoma yako ni galababo? Akaniambia, ndowe yangu Mitch, wacha nikuambie kitu moja bwana. Hii ngoma ikianza inasema what about ya luxo, yaani kumaanisha chama inaendelea namna gani my friend.
It's so one thing I have to be proud. One more time, let me tell you for a fact, Nakuru is my home. That's why I'm happy. Nakuru, we are now a city. Eesh. Nakuru, wapi kelele? Nakuru, we are now a city. Nakwambia, it's so hard for you na 1500. Jamaa anakuja na 1500 anataka bed and breakfast. Nakuru town, a city right now. Bed and breakfast. We enda ulale Kikopey, utakuja Nakuru asubuhi. Bed and breakfast Nakuru sahi. Nakuru is now a city. And for a fact, if there are some people I need to applaud, is the Nakuru Boda Boda guys. Population ya Nakuru ni 1.2 million. Pikipiki ni 1.4. 2.4 million. Watu wa county muna brag, tunalala na analysis kwa ofisi bwana. 2.4 million. Na nduthi ziko 1.2 million. Nakuru. Meaning nduthi tukibebana wawili wawili Nakuru tunaachia Korir. Sisi wote, I'm telling you. And for a fact, watu wanataka ku applause Nakuru today are the ladies. Ladies say I. Ladies say hi. Nakuru ladies are ladies you can never cheat on. She knows where you are, at what time, what you are doing, with who and why. You cannot cheat to a Nakuru lady. You can never. I'm telling you for fact. Kwanza wanaume kuna hii tabia tunaingia kwa message za WhatsApp. Umekuwa umechat na side chick, una delete messages fulani ndio hii conversation ikae blank, ikae haina kitu. Unaamkanga saa 12 asubuhi unapigwa na simu yako iko unlocked. Na mrembo wako ako hapo, excuse me babe, ebu amka kidogo. Excuse. Hii conversation yako na Terry kuna kitu hai connect. Hapa alisema hi, ukajibu coming. Ulikuwa unaendea salamu? Okay, sawa, acha tu ignore. Hapa alisema good morning, ukasema very nice. Mlikuwa wapi na Terry? And you know, ladies Nakuru know when you are cheating, you cannot lie. Eti mwanaume sasa, you know, men when you are cheating, your lady can know. Eti uko WhatsApp online, una chat na dem. You know, ladies, take notes from me for a fact. If you want to catch a man cheating, ako WhatsApp, ukimuuliza tu, babe, una chat na nani? Eh? Hiyo eh? Hiyo nini? Hiyo eh? That is your deputy at work immediately. Nakuru ladies, you know. And now we have to applaud the government because masks zilitolewa. Everybody is happy and smiling. Where is the round of applause for the government? I'm telling you, hakuna mask. Lakini Nakuru na kiburi. Watu mmeshikwa na makarau, hauna mask, umeshikwa kila wakati. Sasa sasa mask imetolewa, unataka kucheza reverse psychology na askari. Unapatana karau na mask mpaka unamsalimia na kiburi. Hello, afande. Uko salama eh? You know, the problem is kitambo you could know kama huna mask unajua utashikwa. Kama uko nayo na iko kwa mfuko, that's why you unakuwa so confused. Unaona ndio karau au hujavaa mask iko kwa mfuko. Unaitoa haraka haraka uvae. Ukitoa mask kwa mfuko imejikunja, hii side ya mwisho imeshika cable, hii side nyingine imeshika earphones. Mask hapa katikati iko na linings. Hapo katikati vile ulikuwa umeweka kwa mfuko imeshika 50 bob. Umevaa mask lakini hapa chini kuna chuani imetokea. Unaona karau mpaka anajiuliza, ai, kati ya mimi na wewe nani anakula hongo? Juu yako iko live. You know, anyway, thank you so much, ladies and gentlemen. That's been my time. I'm called the comedian Mitch. I love you all.
Ladies and gentlemen, comedian Mitch. Let's go.
Nakuru!
Ladies and gentlemen, wapi nduru ya MC Eddie?
Si mnakaa poa. Kwanza wasichana. Unajua wasichana, ona hapo vile wanakaa poa, ni kama wametoka salon jana. Hawa sasa wako na braids. Unajua tunasemanga braids ni zenye zimekaa siku 2, siku 5, wiki moja mwisho. Ukiwa na braids za wiki 3, hizo si braids, hizo ni piece.
Lakini Nakuru, mimi hata nikwambie, nimegundua wasichana wa Nakuru kwanza mko na majina tamu. Unapata kasichana kanaitwa majina mzuri, Gloria, Joy. Wasichana nakuanga na shida na jina yao ni wasichana wanaitwa Elizabeth. Unajua wasichana wanaitwa Elizabeth, wamechange jina yao hata hatuielewi tena. Kwanza walianza wakiitwa Elizabeth, wakaigeuza wakasema ni Eliza. Ikafika mahali wakasema sasa wanajiita Liz. Ikafika mahali wanajiita Beth. Sasa imefika sasa wanajiita Eh? But hapa nyinyi wote mko vaccinated. Kila mtu ako na vaccine. Wanaume, kama unatafuta kasichana kakukatia leo, before muulize hata jina yake, muulize umedungwa vaccine gani. Ukisikia anakuambia mimi nimedungwa JJ, ako kako na maringo, achana nako. Ako ni ka class. Ukisikia anakuambia Moderna, ako ni kachuzi. Tafuta mtu wa AstraZeneca. AstraZeneca sisi wote tunajua watu walidungwa AstraZeneca, it's either ni wazee ama hawachagui. Huyu hata mkiingia naye kwa relationship, huyu hata mkiingia naye kwa relationship uko sure hachagui. Si ndio? But sasa wacha niwaambie kitu moja. Kuna pia na wasichana wanakuanga na tabia zingine si mzuri. Mimi nishaikuwa na kasichana kenye kila time kakinipigia simu kanataka kuniomba kitu. Kananipigia simu kananiuliza, "Hey, Eddie uko wapi?" Namwambia, niko hapa town Naivas. Sawa basi si utanikujia na hot dog? Namwambia sawa. Next time ananipigia, mambo Eddie, poa sana. Uko wapi? Niko hapa kwa boutique. Guys, uniangalie ka dress uniletee. Nikamwambia sawa. Ya tatu, Eddie uko wapi? Niko hapa mali kunauza smoky na nini. Guys, uniletee mbili. Nikajua wewe umenizoea. Mara ya tatu alinipigia akaniuliza, Eddie, mambo poa sana, uko wapi? Nikamwambia niko hapa City Mortuary, nikuletee nini? Thank you so much Nakuru, that was my time.
Wapi nduru ya Lukman? Let's go up.
DJ Carter. Nakuru, how are you? I know 90% of you have been vaccinated. If you took AstraZeneca, can you make some noise? If you took Johnson's and Johnson's, can you make some noise? Kama ulichukua Pfizer, can you make some noise? Kama hukuvaccinatiwa, can you make some noise? I was thinking about this. Most of these vaccines come from abroad, like AstraZeneca, Pfizer, Moderna. None of these vaccines comes from our country. And I was thinking, why don't you have our own vaccines? Like, someone is even naming a vaccine after his own family, Johnson's and Johnson's. Man, I wish you had ours. Njoroge and Njoroge's vaccine. Gani ingine? Mutua and Mutua's vaccine. Wafula and Wafula's vaccine. Hiyo ingekuwa inakuja na appetite. Gani ingine? Kipchoge and Kipchoge's vaccine. Side effect, smiling 24/7. I was watching this video by Rowan Atkinson, and he was saying, he was imagining that America is hell. And I was thinking, what if it's Kenya? Because guys, Kenya qualifies to be hell. Number one, qualification number one, we have overqualified sinners. Number two, we have forests to provide firewood. Number three, we have matchsticks companies. Number four, and the most important, tuko na Hell's Gate. I was thinking, imagine how vile hell itakuwa. Like imagine how Kenyans tutakuwa hell. Now imagine I'm the devil, this is hell. Now, ladies and gentlemen, welcome to hell. Now, if you hear your name, please come forward. Name number one, or category number one, comedians. Comedians, mutasimama hapa, hapa. Mutaongozwa by someone called Eric Omondi. I hear when you are on earth, people are telling you that you are funny as hell. Let's see how funny you are. Number two, fornicators, aka washerati, mtasimama hapa. Meja, hiyo tumbler utaniwachia huko huko nje. We don't need that here. Number two, number three, politicians. Politicians, and when I say politicians, I mean all politicians. Politicians, mtasimama hapa na comedians. Juu wote mnakuanga na jokes. Number five, lawyers. Now, I have to agree, This is a group I cannot wait to burn. Lawyers. Nyinyi hata msiningoje hapa, mningoje kwa moto direct. Number 5, Christians. Not all of you, but 99% of you. Now, before I go, ladies and gentlemen, in Chappelle words, your favorite comedians are like musicians. The audience is the instrument. Laughter is the music they make. So thank you for the good music, Nakuru. Good night.
Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, are you ready for Professor?
People on TV.
Twende kazi, Professor.
She wants to look like The girl in the magazine.
Let's go.
She got big dreams. See herself on the big screen. She up do you love me? I say you just right. Absolutely, I love you just the way you are. You don't have to change, you don't have to do a thing. Oh,
the way you are, girl.
If you put on a pound and if you take off a pound, oh, just the way. Wake up with no makeup, we now break up, just the way. 'Cause in my eyes you're a star, girl. Boss, she beat me, and she give me love plenty. She loved and oh,
it's not the real thing, it's not a plastic.
So, I got big plans.
see,
Oh, wapi kelele Nakuru?
Like say woman enough to change
guy, nothing. I love you just the way you don't have to change, you don't have to do a thing, girl, just the way. If you put on a pound and if you take off a pound, oh, just the way. DJ, DJ. Wewe, tamasha, tamasha, tamasha. Tamasha. Tamasha, hamkusikia reggae ilisimamishwa? Eh? Ati? Oh. Set. Ho. Twende. Whoa. Go. No, no, no. Wow. You don't
love me, yes, I know now.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ubaya show kama hii ni ati mnakutanaga na ex wako huku. Na ako na mtu wake ambaye ni mzuri kuliko, na unaona kabisa wewe ndio ulikuwa unamharibia maisha. Lakini juu ako hapa, muangalie na umuibie hii wimbo, sawa? One more time, twende. So, wapiga, so, so, two, so. No, no, no. You don't love me. Yes. Ngoja, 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 ngoja. Hii wimbo inatakiwa ikuwe dedicated to serikali. Guy, mumepiga laini kutafuta mafuta? Eh? Kwani hii mafuta yetu ya gamia moja ilienda wapi? Eh? Mpaka mimi najiona ni kama, unajua kukuwa na serikali ni kama kuwa in a relationship. Kama maboyfriend wote tumekuwa nao, hawajatupeleka mahali. Si afadhali tukue single kidogo. Hata 5 years tuachwe tu. Ikifika ni time ya taxes unajipatia mwenyewe. Yeah? Tuone kama tunaweza saidika. Hii serikali imetufanya tukakuwa philosophers. Yeah. Sisi wote tuko na methali za kuishi. Si bora uhai. Haki tumefika hapo. Kwa hivyo acha kukaa chini. Unakaa chini nini? Hebu ishi. Mnakumbuka tulikuwa tumefungiwa hapa. Haungetoka uende Nairobi. Eh? Unaambiwa enda tu sawa. Unataka kwenda enda. Tuone utafika lini. Jiachilie. Si ndio? Jiachilie. Ambia mwenzako jiachilie.
Jiachilie.
Turn to your neighbor, tell them they are looking good. Ambia huyo mwingine hata kama unamdanganya. Na huyu ako na confidence, hana mwenzake lakini amemwambia. Ulikuja na imaginary, si ndio? Ni kujiashiria.
Check, check, check.
Na kama wewe ni mubaba uko 45 and above na uko TikTok, guy, TikTok 45 and above, ati baka unafanya the drop challenge. Buze! Hiyo ni kurogwa, guy, hiyo sio kukaliwa. Unasikia kabisa. Unafanya nini? Ni nini uko nayo ya kuangusha? As a man, what do you have ya kuangusha? Unless uangushe bei ya chakula. Turudi hapo. Goroka.
Maijame, unametameta, utakunywa nini?
Warembo. Somebody say boom.
Wale nime
I want to talk to all the beautiful ladies.
Simama, simama wewe.
Listen.
Twende. We.
Maijame, unametameta, utakunywa nini? Wale nimeleta. Anyako, hiyo teke imeweza, ukisuka chini unatetemeka. Mama Maijambe, unametameta, utakunywa nini? Wale nimeleta.
Hello.
Anyako, hiyo teke imeweza, ukisuka chini
Oh. Shika, shika, shika.
Wapi kelele?
Sa. Ngoja, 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 shikilia, shikilia. Kamau, simama hivyo. Kamau, acha kuiba hiyo wimbo. I know you. Huyu ubagain kila kitu. Karibu abagain hata saa. Kamau ukimuuliza ni saa ngapi anakuambia ni saa 4, lakini naweza kufanyia saa 3:30. Kama we usiibe hiyo, achana nayo. One more time. Twende from the top. Hate.
Maijambe, unametameta, utakunywa nini? Wale nimeleta.
Ati.
Anyako, hiyo teke imeweza, ukisuka chini unatetemesa. Aye, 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 ate, ate, te, te, unatetemesa.
Maria.
Ate, ate, te, te, aye, aye, te, te, ate, ate, te, te, unatetemesa. Karibia, ringa wakuone, my